Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho kuna watu wanne ambao wako na akili nyingi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanne ama viumbe vinne ambavyo wako na akili nyingi hapa duniani. Kiumbe cha kwanza ni Mungu Mtakatifu. Hekima ya Mungu hakuna mtu hapa duniani anaweza ifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kiumbe cha pili ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alikuwa na hekima ya kutosha, ndio maana aliweza kupambana na watu hapa duniani, mwishowe akashinda vita. Kiumbe cha tatu ni Roho Mtakatifu. Hakuna hekima ya kutosha, na ndio maana kila siku tunasema omba Mungu akupe roho ya hekima ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kiumbe cha tatu ambacho kina hekima nyingi pia ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno sio yangu, ni Biblia imesema. So mbali na Mungu Mtakatifu, mbali na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, pia kuna mtu anaitwa Shetani ama Ibilisi ambaye ako na hekima nyingi kuliko viumbe vyote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia hekima ya Shetani ama kupitia hekima ya Ibilisi, Shetani ameweza kuvamia na kuharibu na kuiba na kusambaratisha wanadamu wengi hapa duniani. Kupitia hekima ya Shetani, kupitia hekima ya Ibilisi, amefanikiwa kufanya kazi zake hapa duniani. Ameweza kuvamia maisha ya watu wengi sana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tuthibitishe ya kwamba ni kweli maandiko yamesema kwamba Shetani ako na akili nyingi hapa duniani kuliko mwanadamu yoyote hapa duniani. Alafu kupitia kifungu hicho nitaweza kuleta ujumbe wa Mungu jinsi alivyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ezekiel 28, kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 11 hadi wa 13. Tunataka tuthibitisha kwamba Shetani Ibilisi ako na hekima nyingi baada ya Mungu, baada ya Yesu, baada ya Roho Mtakatifu, yeye anakuja namba 4. Ezekieli 28 11 13. Kama kuna yote amepata, tusomewe kwa jina la Yesu Kristo.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana Ezekieli 28 mstari wa 11 hadi 13. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe wakati muhuri pimo umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Hakika akiki na kiyuti manjano na almasi na
Asante.
zibarajadi na shomohamu na yaspi na kuti samawi na zimarindi na biharamani na dhahabu. Kazi za matari yako ni filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Asante. So ukifuatilia vizuri from verse 11 mpaka 13 kivyako, verse 13 ambao tumesomewa inaelezea ule uzuri wa shetani, alivyo mrembo, alivyo handsome. And according to the Bible, shetani kitambo alikuwa ni malaika, alikuwa anaitwa Lucifer.
So hiyo verse 13 imeelezea maumbile ya Lucifer, dhahabu nini nini zote alikuwa amepambwa vizuri. Then verse 12, kwa wale walikuwa kwa makini, imesemekana kwa uzuri na hekima, kwa uzuri na hekima ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. So kulingana na Ezekieli, shetani alikuwa ni mrembo mno sana. He was the most handsome angel in heaven. Lakini baada ya kuasi akatupwa akawa Ibilisi. Lakini alipotupwa ile hekima alikuja nayo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So hekima hiyo nyingi ambayo shetani alishuka nayo ndiyo anaitumia kila siku kuvamia Wakristo, kuwahangaisha, kuwatatiza, kuwasambaratisha, kuwaharibu, kuwaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili aweze kufanikisha kazi zake katika maisha yetu, kuna vitu fulani ameweka mikakati, na swali ni kazi hizi za shetani ambazo amepanga kila siku zitimie katika maisha yetu ni gani? Tusha confirm ya kwamba alikuwa ni mwenye uzuri na hekima, na kwa sababu ya hekima hiyo kuna kazi tatu ambazo kila siku Monday mpaka Sunday hatupumzishi, lazima zitimie katika Wakristo hapa duniani. Yohana 10:10. Hizo ni kazi za shetani ambazo kila siku usiku na mchana anatufukuzia ili azitekeleze katika maisha yetu. Na shetani si mjinga, ako na hekima nyingi. Yohana 10:10. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo ili tujue ni kazi gani ambayo shetani anataka zitimie katika maisha yetu kila siku. Yohana 10:10.
Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Asoma tena.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Asante. Mwizi anakuja kuiba, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hizo kazi tatu, kuiba, kuua, kuharibu, kusambaratisha, ndio shetani kila siku usiku na mchana yuko mbioni kuhakikisha kazi hizo zimetimia katika maisha yetu. Na ndio maana Yesu akatuambia Yohana 14:33 ya kwamba, Yohana 16 poleni, 33 ya kwamba duniani kuna dhiki. John 16:33, duniani kuna dhiki, jipeni moyo, niliushinda ulimwengu, pia nyinyi mtaushinda ulimwengu. So dhiki hii ambayo Yesu alimaanisha, alijua kwamba kuna mshtakiwa anaitwa Ibilisi mwenye hekima, na kazi yake ni kuleta dhiki, kuharibu, kusambaratisha, kuua, kuiba, kuleta huzuni, kuleta machozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili afanye hivyo, anatumia hekima ambayo Mungu alimpa. Na hekima hiyo, watoto wa Mungu, kuna mbinu tatu ambazo shetani ameweka. Kuna mbinu tatu ambazo shetani ameweka ili aweze kufanikisha kazi hizo juu ya maisha yetu. Na ujumbe wa Mungu wetu leo ni kazi tatu ama mbinu tatu ambazo shetani usiku na mchana anajitahidi ili azitekeleze juu ya maisha yetu kupitia hekima ambayo Mungu alimpa. Shetani si mjinga, shetani sio zuzu, shetani ako na akili nyingi, na ndio maana amefanikiwa kuharibu, kusambaratisha, kuua na kuiba vitu vyetu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mbinu ya kwanza ambayo shetani hutumia ili kazi hizo ambazo zimetajwa katika Yohana 10:10 zitimie katika maisha yako, katika watoto wako, katika kazi yako, katika elimu yako, katika kibarua chako, mahusiano yako, ndoa yako, na mwisho huduma yako, pia juu ya afya yako.
Mbinu ya kwanza, shetani huvamia kiwango cha hekima ambacho ulicho nacho juu ya Biblia. Shetani huwa anakuvamia kulingana na kile kiwango cha hekima ambacho uko nacho juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The devil will attack the level of knowledge and wisdom that you have about the Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla shetani akuvamie, huwa anapima ni kiwango gani ama ni ufahamu gani uko nao juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na ufahamu wa kutosha kuhusu maandiko, ni ngumu sana shetani akuvamie. Ukiwa na ufahamu mdogo sana kuhusu Mungu, ni rahisi shetani akuvamie. So shetani atakuvamia kulingana na kiwango chako na ufahamu wako wa maandiko na Mungu. Hosea chapter 4 verse 6. Shetani ameweza kuharibu watu wengi kwa sababu gani? Wamekosa hekima. Na hekima ndiyo nguzo moja kuu katika maisha yetu kama Wakristo. Na hekima hii ni hekima ya maandiko na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. So jinsi shetani atamvamia Pastor Mercy ni tofauti venye atamvamia Mr. John. Jinsi shetani atamvamia Villains ni tofauti venye atamvamia Juma. Kwa sababu gani? Shetani huwa anaangalia ni kiwango gani cha ufahamu na maandiko unajua, ili aweze kupanga mbinu mbadala akuvamie. Hawezi kuvamia kimalamala, huwa kwanza anakusoma. Je, unajua maandiko? Na kama jibu ni ndio, kwa kiwango gani, kwa ufahamu gani, kwa uzito gani, ili ajue ni vipi ataingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia, kabla Yesu aanze huduma, alienda mlimani kufunga siku 40. Na huko mlimani shetani alimfuata huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Na hakumfuata apige na hii story. Hakumfuata ampeleke Yesu udaku ama umbea wa dunia, hapana. Alimfuata aende amjaribu ni kwa kiwango gani Yesu anajua maandiko. Na ndio maana majaribu yote ambayo shetani alimpelekea Yesu ilikuwa ni kuhusu maandiko. Na in the book of Matthew chapter 4, mtaandika but mtasoma kwa wakati wenu, Matthew chapter 4 verse 1 to 11 na Luke chapter 4 verse 1 to 13 imeelezea yale majaribu ambayo Yesu alimtupia, ambayo shetani alimtupia Yesu kwa ajili ya kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na jaribu la kwanza, shetani alimwamuru Yesu ageuze mkate, ageuze mawe kuwa mkate. Yesu akajibu vipi? Akasema imeandikwa ya kwamba mwanadamu hawezi ishi kwa mkate peke yake, bali kwa ila neno la Mungu litokalo kinywani la Mungu. Jaribio la pili, akaambiwa ajirushe, malaika watamshika. Yesu akasemaje? Imeandikwa ya kwamba usimjaribu Mungu wako. Jaribio la tatu akamwambia ukiniabudu mali yote itakuwa ni yako. Akasemaje? Imeandikwa usimwabudu miungu mwingine bila ila Mungu wa kweli. Na ukisoma hiyo Matthew chapter 4 1 to 11 na Luke 4 1 to 13, mwisho mwisho inasema Yesu, shetani alipogundua kwamba Yesu anajua maandiko, alimwacha kwa muda akaenda. When the devil realized that Jesus was full of the word of God, he left Jesus for a while na akaenda. Kwa sababu gani? Shetani Alitaka kupima ufahamu wa Yesu Kristo juu ya maandiko ili ajue ni vipi atamvamia. So mbinu ya kwanza, kabla shetani akuvamie, huwa anapima ni kiwango gani cha maandiko unajua, uko na ufahamu gani kuhusu siri za Mungu. Hawezi kuvamia hivi hivi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akatusihi Colossians 3:16 ya kwamba tujijazeni na neno la Mungu kwa wingi. Wakolosai 3:16 ilikuwa ni mashauri ya Paulo, tujijazeni na neno la Mungu kwa wingi. Kwa sababu gani? Paulo anajua kwamba ukiwa mtupu wa neno umempa shetani nafasi. Ukishiba neno umeziba nyanya yote ya shetani kukuvamia. So shetani anaanzia hapo, ni kwa kiwango gani unajua maandiko, alafu anaanza mashambulizi. So ole wako usiyeelewa maandiko katika maisha yako yanasema nini. Na katika maisha ya mwanadamu kuna sekta tano. Sekta ya kwanza ni sekta ya utoto, sekta ya pili ya ujana, ya tatu mahusiano, ya nne ndoa, alafu ya tano uzeeni, na pia kuna ya sita ya fedha. Na kulingana na maandiko, kila stage ya life unayopitia, ni utoto, ni ujana, ni usichana, ni mahusiano, ni ndoa, ni fedha, kuna maandiko ambayo Mungu ameachilia ndani ya Biblia. Ukiyajua na kuyafata, hakuna siku shetani atapata nafasi katika maisha yako. Kwa sababu gani? Yesu alituonesha njia. Alipovamiwa na shetani, alimjibu imeandikwa, kumaanisha Yesu alielewa maandiko na ndio maana alimshinda shetani. Jaribio la pili, imeandikwa, akatoboa. La tatu, imeandikwa, akamaliza mchezo. And the Bible inasema shetani alipogundua Yesu anajua maandiko, akamuacha kwa muda, akaenda. So ile stage ya maisha umefika, kuna maandiko katika Biblia lazima uyajue ili hiyo stage ufurahie maishani. Na nitawapa baadhi ama nitataja kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Siwezi taja kila kitu hapa, muda ni kidogo. Inahitaji tuna Bible study ndo nitaje moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi wengi ambao wanasema watoto wao wamewashinda kulea. Wengi sana. Mtoto wangu amenishinda, nampeleka kwa mavyaka huko. Na je, unajua katika Biblia kuna vifungu 17 ambavyo wewe kama mzazi ukivijua, uvishike na uvitekeleze, story ya watoto wangu wamenishinda katika maisha yako havutasikia. Kwa sababu gani? There are 17 Bible verses in the Bible that will guide you how to raise your children. So swali ni, unazijua? Bwana Yesu asifiwe. Katika ujana wetu ama in the youth kuna 23 Bible verses, Mr. John. Ukizishika na kuzifanyia kazi vizuri, hakuna siku unasema ujana umekushinda. So swali ni, je, uko na ufahamu wa kutosha kuhusu maandiko kuhusu ujana wako? Katika mahusiano, wanaochumbiana, kuna 37 Bible verses ambazo zinagusa kuhusu mahusiano, kuhusu uchumba. Swali, unazijua? So ikiwa hauzijui, ni vipi mahusiano utayashinda? Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa kuna 57 Bible verses ama kuna Biblia, ati Biblia, kuna mistari ya Biblia 57 ambayo inagusa tu mambo na ndoa, inagusa tu mambo na ndoa. Swali, unazijua? So kama hauzijui, unampa shetani nafasi akuvamie. Kwa sababu gani? Utamshinda vipi shetani bila maandiko?
Ndoa yako itasimama vipi kama haujui maandiko ambayo yanagusa ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Katika uzeeni, miaka 50, 60, 70, 80, je, unajua kuna 13 verses ambazo zinagusa kuhusu wazee? Swali ni unazijua? So kama hauzijui, basi uzeeni mwako utakuwa na shida. Na ya mwisho, upande wa fedha, kuna vifungu 87, 87 Bible verses zinagusa kuhusu fedha, mapato, mshahara, fedha, mapato, mshahara, fedha, mapato, mshahara. Swali, unazijua? So kama kuna ufahamu mdogo kuhusu ndoa, kuhusu fedha, kuhusu uzee, kuhusu uzazi, kuhusu usichana, kuhusu mahusiano, basi kuwa tayari kuvamiwa vipropa. Kwa sababu gani? Kupitia neno shetani alimshinda shetani. Yesu alimshinda shetani. So ni jukumu lako kama Mkristo ukae chini useme, mimi ni kijana, wacha nitafute vifungu vyote kuhusu ujana vinasemaje, viko. Mimi ni msichana, mimi nachumbiwa, tafuta vifungu vyote vya kuchumbiwa visome. Mimi ni mzazi, tafuta vifungu vyote kuhusu uzazi na uone kama hautashinda vita hapa duniani. So shida moja ya Wakristo wengi hawapendi kusoma neno, na hapo ndo mbinu ya kwanza shetani alitumia kwa Yesu, na hiyo mbinu atazidi kuitumia kila siku ya maisha yetu. So anapima ni kiwango gani unajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na maandiko, wanaojitahidi usiku na mchana kusoma neno, hao ndo wanapewa heshima mbinguni, na pia nguvu za giza zinawaheshimu. Kitabu cha kwanza cha Timotheo kifungu cha 5 mstari wa 17. 1 Timothy chapter 5 verse 17. Hauwezi pambana na shetani kama wewe ni mtupu wa maandiko. Na kila sekta ya maisha yetu kuna maandiko ambayo lazima uyajue ili ushinde utoto wako, ushinde ujana wako, ushinde uzee wako, ushinde mahusiano yako, na pia katika ndoa yako uweze kushinda. Ni ngumu sana kumshinda shetani bila ufahamu wa maandiko. Na hapo ndo shetani amepata mwanya. Kwa sababu gani? Wengi hatupendi kupata ufahamu wa maandiko. 1 Timothy 5:17. Kitabu cha kwanza cha Timotheo 5:17.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana, Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 17. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha, kuhutubu na kufundisha.
Hasa wao wanaotaabika kusoma neno, kuhutubu na kufunza neno. Kumaanisha neno la Mungu kulingana na maandiko limepewa kipao mbele kuliko mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. So ni jukumu lako leo hii uende mbele ya maandiko ujiulize, ni maeneo gani maishani yangu unahisi ya kwamba umelemewa? Hayo maeneo kuna vifungu vya Biblia, ukivisoma na kuvitekeleza utakuwa na maisha mazuri. Kama ni kifedha umelemewa, kuna maandiko mengi kuhusu fedha. Kama ni mahusiano, kama ni kazi, kama ni watoto, kama ni ulezi, ni ndoa, mahali popote ambapo unahisi ya kwamba umepigwa vita na shetani, njia bora ya kwanza, hata before utafute mtumishi wa Mungu, ni swali, unaelewa maandiko? Sababu maandiko ndiyo yatakuchomoa katika vita hivyo.
Sababu tumeambiwa shetani huja kuiba, kuharibu na kuua, na ameharibu vitu vingi sana, lakini kupitia neno shetani utamshinda. Na tumeambiwa know the truth and the truth shall set you free. Jua neno na utawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinu ya pili ambayo shetani huwa anatumia kuvamia watu wake, shetani hutumia wanadamu kuvamia wanadamu. The devil uses people to attack people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi muona shetani amekuja hapa mbele yenu kujiintroduce, kutoa ushuhuda. Hauwezi sikia shetani akibisha ati hodi wenyewe, mimi ni ibilisi nimefika, Lucifer fungua. Hauwezi muona shetani hapa mbele ameshika microphone anatoa ushuhuda ati mimi ni shetani Lucifer, niko na pembe saba, mnaniona kwenye niko, nimekuja hapa. Huwezi ona. So shetani atamtumia Juma, atamtumia Mudome, atamtumia Christine, amtumie John, amtumie nani, aingie ndani ya wanadamu atekeleze kazi zake za kuiba, kuua, kuharibu, kusambaratisha. The devil uses people to attack people. Na hiyo ni mbinu ya pili ambayo shetani amemaster vizuri kwa ustadi. Anatumia washirika, anatumia sistako, kazini yako, jirani yako, mother in law, mfanyakazi wako ili ufutwe kazi. Hauwezi ona shetani ameenda kwa HR ati kwa supervisor akuchongee, huwezi ona. Atatumia Christine amtie chuki, amtie wivu, aende kwa HR ufutwe kazi. Very simple, a very clever human being. Shetani haizi kuja hapa kusambaratisha kanisa. Atatumia mshirika aje hapa aseme maneno, kanisa lianguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha pili cha Thesalonika kifungu cha pili mstari wa 4. Kitabu cha pili cha Wathesalonika kifungu cha pili mstari wa 4. Tunataka tuthibitisha kwamba shetani hutumia wanadamu asambaratishe maisha yako. Second Thessalonians chapter 2 verse 4. Shetani atatumia jirani yako aharibu watoto wako. Shetani atatumia anti yako aharibu mahusiano yako. Shetani atatumia your best friend aharibu mahusiano yako. Second Thessalonians chapter 2 verse 4. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo.
Wathesalonike wa pili fungu la pili mstari ule wa 4.
Tasoma kwa sauti kidogo.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu.
Asante. Yule mpingamizi shetani, yule ibilisi anaingia hekaluni, ataingia kwa nyumba yako, ataingia kwa mahusiano yako, ataingia kwa fedha yako, akiifanya kana kwamba yeye ni Mungu, lakini si Mungu. Amekuja kupinga maisha yako. Ndio maana anaitwa yule mpingamizi anayejiinua. Ataingia kwa maisha yako ajifanye kwamba yeye ni Mungu, kumbe si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha pili cha Wakorintho 11:14. Bado tuna thibitisha kwamba shetani hutumia wanadamu kusambaratisha maisha yetu hapa duniani, na ataharibika vizuri, na mwishowe utajuta, utalaumu wanadamu, kumbe ni shetani ametumia wanadamu ili waangushe biashara yako, waangushe watoto wako, kibarua chako, ufutwe kazi. Wote hawa ni wanadamu ambao wanatumika pakubwa na shetani. Kitabu cha pili cha Korinto 11:14. Tusomewe pia hiyo kwa jina la Yesu Kristo, alafu tuendelee. Kama kuna mtu amepata.
Kitabu cha pili cha Wakorintho 11:14. Shetani anayejifanya kwamba ni Mungu, kumbe si Mungu.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Si ajabu, maana shetani mwenyewe ajigeuze awe mfano wa malaika wa nuru, malaika wa nuru.
Asante. Shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo lazima tuwe waangalifu ni watu gani, ni kina nani ambao tunawahusisha katika maisha yetu. Tumesomewa hapa kwamba anajifanya kana kwamba yeye ni Mungu, kana kwamba yeye ni malaika wa nuru. Na ndio maana pia Yesu mwenyewe, jinsi leo hii ninavyowaonya kuhusu wanadamu, pia Yesu alituonya Methali 10:16 hadi 17. Jihadharini na wanadamu ambao wanajifanya wao ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Matthew 10:16 mpaka 17. Ikiwa Yesu alijua kuwa ndani ya kondoo kuna mbwa mwitu, mbona wewe usijihadhari na wanadamu unaowaita marafiki, familia? Hao hao ndio mwisho wanakukausha vipropa. Matthew 10:16, 17. Kati ya kila kondoo kuna mbwa mwitu ambaye amepanga kukuvamia kupitia roho ya shetani. Matthew 10:16, 17.
Tasoma tena kwa uwezo wa Bwana Mathayo 10 mstari wa 16 hadi 17.
Soma kwa sauti.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika sinagogi yao watawapiga.
Asante. Yesu anasema kwamba sisi ni kondoo. Kondoo ni Mkristo yoyote anayefuata sheria za Yesu Kristo. Huyo ndo kondoo. So amesema nyinyi kondoo nimewatuma, nyinyi wa Kristo nimewatuma, na huko kuna mbwa mwitu. Na akasema jihadharini na wanadamu, kumaanisha hao wanadamu ni mbwa mwitu waliotumwa na shetani kusambaratisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni ili uweze ama kabla niende huko, katika historia ya Biblia shetani amekuwa akitumia watu kadha wa kadha kusambaratisha dunia, na hiyo roho bado leo hii inazidi kuhangaisha, kusambaratisha na kuharibu maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kikundi kuna mbwa mwitu. Hivyo ndo nitawaambia mujihadhari. Na kuna msemo fulani wa Kiswahili unasema, usione ngiri anatoa meno ukifikiria anakuchekea. Ngiri ni warthog, ama kwa jina la utani kasongo. Kasongo ni ule mnyama ambaye siku zote ametoa meno nje. So usifikirie kasongo anakuchekea, hujui amekupangia nini maishani mwako. So sio kila mtu anayekuchekea Pastor Mercy ukadhania ni rafiki yako. Kuna watu wengi watakuchekea, ah, Pastor Mercy tunakuombea, Mungu akubariki, congratulations. Lakini fungua roho zao utashtuka. Roho chafu kama nini. Na tumeambiwa jihadharini na mbwa mwitu. Ukizubaa kidogo tu utaliwa na mbwa mwitu.
Na pia tukaambiwa fimbo ya mbali haiui nyoka. Na tukaambiwa nyoka wa mbali hawezi kuuma, yule wa karibu tu ndio wanakuuma. So walio karibu na wewe ni kazini, ni kwenye huduma, ni mtaani, kwa biashara, kuna mmoja, wawili, watatu ni mbwa mwitu. Atakuchekea, atakusalimia shikamoo, lakini ndani ya moyo wake ni chafu kama nini. Ana time tu vizuri apite na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So kuna baadhi ya watu kadha wa kadha ambao shetani huwa anatumia, na nitawataja kwa haraka ili popote unapoenda ujihadhari na watu kama hawa ambao wanatumika na shetani kusambaratisha maisha yako. Na pia nitawaeleza ni suluhu gani mwafaka ya kujiepusha na watu kama hao ambao shetani anawatumia ili kuhakikisha maisha yako yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna jamaa alikuwa anaitwa Herode. Herode aliposikia Yesu amezaliwa kama mfalme alishtuka, akajiuliza ni kivipi anasikia mfalme amezaliwa ilhali mimi ndo mfalme. Hilo jambo lilimuuma Herode sana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii kuna watu shetani anatumia, anawapa roho ya Herode ili wakisikia umeanza kufanikiwa, wakisikia umepanga kuanzisha biashara, wakisikia umepata kazi nzuri, wakisikia ukaribu kuolewa, wakisikia wewe ni kiongozi, umeingia huduma, hawapendi kuona mtu yuko mbele yao. Na watu kama hao wako na uwezi wajua, watacheka na wewe, watakusalimia shikamoo, watakuja ushirika, lakini wako na roho ya Herode. Wakisikia tu umeinuka, hata kwa mchawi wataenda, hata kwa mganga wataenda. Wakisikia tu umeinuka, hawatalala. Tukaambiwa na Herode hakulala aliposikia Yesu amezaliwa, hakulala. So kuna watu Modhome ambaye wakisikia umepiga hatua hawatalala, wata make sure mwaka hauishi umerudi pale pale. Kama ni kwa mchawi, watakulaani, watakuwa na wivu, watakuchongea, mwishowe utaona umerudi nyuma. Kwa sababu gani? Hawapendi kuona umesucceed katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika Biblia kuna jamaa anaitwa Judas Iscariot. Alikuwa na Yesu vizuri, mwishowe kwa ajili ya tamaa zake akamsaliti Yesu. Na hiyo roho bado shetani anaitumia kupitia wanadamu. Katika kila kikundi kuna mtu mahali, upende usipende, atakusaliti. Upende usipende, atakusaliti. Ni kazini kuna Judas, ni mtaani kuna Judas mahali, ni kule bara kwenu Bamba Kaloleni kuna Judas mahali, ni majirani, kati ya majirani sita kuna Judas mmoja hapo, atakusaliti vipropa. Hao ndio tunaita mbwa mwitu, na huwezi jua, watacheka na wewe, watakusalimia shikamoo, habari ya asubuhi, tunakuombea, lakini ni roho ya Judas iko ndani yako. Kila ambacho unapanga watakusaliti, kinapanguliwa. Unapanga lili mtaani, ni biashara, ni bidhaa, mali inapanguliwa, vitu vinakwama. Kumbe kuna mtu mahali anapitisha maneno, wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia pia kuna mwanamke alikuwa anaitwa Jezebel. Alikuwa ni mke wa King Ahab. Jezebel alifanikiwa kumshawishi bwanake asiabudu Mungu wa kweli, aanze kuabudu sanamu, na mwishowe alifanikiwa. Pia Jezebel, mtu yoyote alikuwa anamwabudu Mungu alikuwa anamuua. Jezebel aliua manabii wengi wadogo wadogo, na nabii Elija aliposikia wanauliwa akahepa akaenda jangwani. Na hiyo roho ya Jezebel bado shetani anaitumia. Kuna watu hapa kanisani watakushawishi usiimbe kwaya, usiingie huduma, usiende kanisani, mambo mengi sana. Na cha kuhuzunisha, kuna watu wengi sana wameshawishika kuacha huduma, wasiende kanisani, wasije ushirika, wasiimbe kwaya. Mbinguni utaenda peke yako.
Mbona ushawishike na mtu mwenye roho ya Jezebel? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiona mtu anakushawishi usifanye kitu fulani kanisani, jua ni shetani amemtumia. Usiende kanisani, usiimbe kwaya, usiimbe praise, hata hiyo ushering toka. Kwanza next week pale mbele mimi siendi. Kwa sababu gani? Umeshawishika. So kuna mtu mahali ameweza kukuondoa kwa mpango wa Mungu, na huyo ni shetani ametumia mwanadamu akushawishi utoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri tuwe waangalifu, hawa watu wote ambao tumewataja, tuwe waangalifu katika maisha yetu, katika kila sekta. Jua kuna Herode hakutakii mema, kuna Judas atapangua kila kitu chako, kuna Jezebel atakutoa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni ili uweze kuepukana na hawa watu ambao wanatumika na shetani kuharibu, kusambaratisha, kukuondoa katika mpango wa Mungu, suluhu ni nini? Suluhu ni fanya vile Yesu alifanya. Swali ni Yesu alifanya nini? Yesu alikuwa na marafiki kidogo sana. Jesus had very few friends. And those friends in the Bible wanaitwa the 12 disciples. Yesu alikuwa ni maarufu sana hapa duniani, lakini alijichagulia marafiki 12 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema anayejifanyia marafiki wengi, una marafiki wengi kabisa. According to the Bible, anayejifanyia marafiki wengi mwishowe huangamia. Proverbs 18:24, Methali 18:24. Anayejidai yeye ni star, yeye ni selebu, mademu wote Kambala wanamjua, majamaa wote Kambala wanamjua, wewe ndo star Kambala, unajua huyu na huyu, kila mahali unawika. Proverbs 18:24 ni hadhari tumepewa na Solomoni.
Nasoma Mithali 18:24. Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Ajifanyaye marafiki wengi ataangamia, lakini kuna rafiki mmoja tu ambaye ni kama ndugu yako. So swali ni kati ya marafiki wote ulio nao, kulingana na maandiko inasema chagua wale ambao ni kama ndugu zako, wale wengine wote achana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla Yesu achague wanafunzi 12, alienda mlimani akafunga na kuomba for 40 days, siku 40. Aliposhuka mlimani, maandiko yanasema kwamba akielekezwa na Roho Mtakatifu akachagua wanafunzi 12. So swali ni wale marafiki ambao watembea na wao, ulielekezwa na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa sababu ni jirani tu, jirani yangu hana shida, ni workmate, tuko laini moja mshono, hana shida, tulisoma naye primary, hana shida. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tufate system ya Yesu Kristo, ongozwa na Roho Mtakatifu ili Mungu akuchagulie marafiki wazuri watakao kusaidia, kuinua, kubariki, kukuombea katika maisha yako. Na tumeambiwa ajichagulia marafiki wengi huangamia. Kwa sababu gani? Kati yao wengi kuna mbwa mwitu, kuna Herode, kuna Jezebel, kuna Judas ambao mwishowe watakuangamia. Hata kama si leo na si kesho, but kuna siku watakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukienda zaidi kabisa, kati ya wanafunzi 12 Yesu alipoenda mlimani kuomba Getsemani, swali ni mbona hakuchukua wanafunzi wote 12? Alichukua watatu peke yake, James, John and Peter. Wale tisa mbona aliwaacha kule? Kwa sababu gani? Kuna siri fulani, Pastor Masi, kuna watu fulani hawafai kujua, liwe liwalo, bana siri kabisa bana. Mbona Yesu hakusema wanafunzi 12 njooni, njooni, niliwachagua njooni? Alichagua watatu tu, James, Peter and John, milimani Getsemani, piga maombi fresh. Wale tisa wakabaki chini. Mbona? Kwa sababu gani? Kuna siri nzito kuhusu maisha yako, kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano, kuhusu huduma. Kuna watu hawafai kujua kabisa kabisa, kwa sababu tuliambiwa wasilolijua hawawezi kulivamia. Whatever they don't know, they can't fight it, but if they know it, they fight it. Mimi hata leo hii kuna siri fulani niko nayo. Ikiwa Yesu aliongozwa kuchagua wanafunzi 12, na ndio maana safari hapa duniani ikawa ya kufanikiwa. Pia wewe ukitaka safari yako ifanikiwe, ni ya huduma, ni ya ndoa, ni ya mahusiano, ni kazini, ni vibarua, jichagulie marafiki kidogo tu, na huo kidogo ongozwa na Roho Mtakatifu, na huo kidogo chagua wawili watatu ambao watajua siri zako kali, wale wengine wote bana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu siri yako ndiyo silaha yako. Mbinu ya mwisho ni shetani hutumia maneno yetu kutuvamia, na kila neno ambalo unalisema liwe baya liwe zuri, shetani huwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu 28:22. Tunataka tu thibitisha kwamba shetani husikia kila neno tunalolisema, tunalolipanga kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya huduma zetu, na kila kitu chote ambacho unatamka, uwe peke yako, uwe bafuni, uwe kwa msitu, uwe kwa room umejifungia, whatever you speak, iwe ni kizuri, iwe ni kibaya, shetani huwa anasikia. Ayubu 28:22.
Nitasoma Ayubu 28:22. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Asante. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zako na masikio yetu. Uharibifu si Mungu, shetani ndio anaharibu, na tumeambiwa shetani huja kuharibu, kuua na kusambaratisha. So tumeambiwa pepo la uharibifu ambaye ni shetani ametuambia whatever you say anasikia na masikio yake. Ukisema nitaenda Dubai, alisikia kitambo kuwa Christine amesema aenda Dubai. Nitaolewa next year, alisikia kitambo kuwa Jumaa next year anaoa. Kitambo alisikia. Bwana Yesu asifiwe. So maneno mazuri unayoyasema, shetani baada ya kusikia anayazuia yasitendeke, na maneno mabaya unayosema juu ya maisha yako, shetani anayachangia yatimie. So anasikia kote kote, mazuri anayabana yasitimie, mabaya anayachochea yatimie. Na kila mtu hapa kuna mambo mazuri ambayo unatamani Mungu akutendee, mambo mengi sana, mafanikio, biashara, pesa, nini, unatamani sana kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya hasira, kwa ajili ya dhiki ya maisha, kwa ajili ya manunguniko, tunajikuta tunatamka maneno juu ya maisha yetu pasipo sisi kujua. Uko na stress nyingi, una depression nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Waweza pata kuna mtu anakuambia ugonjwa wangu wa tumbo umerudi. Shetani amesikia. Zile alsa zangu zimerudi tena. Naona msoto huu mwezi umerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. So positive words shetani anazifunga, negative shetani anaziachilia zitimie. Proverbs 18 verse 6 to 7 imetupa hatari kubwa ya kusema maneno mabaya juu ya maisha yako, juu ya mwenzako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako, kwa ajili ya hasira, kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya mawazo mengi, kwa ajili ya stress. Mimi hawa wanaume wamenichosha, siowi tena. Ushasema mwenyewe. Mimi hawa mademu wamenikula pesa, sitaki demu tena, nitakaa single. Ushasema mwenyewe. Wataka single, sawa, ataandika tarehe 20 na ngapi Februari, Jumaa alisema wanawake wamemchosha, atakaa single, alafu ana stamp. Hawa watu wamenishinda, labda kwa mama yao wamekushinda, umesema mwenyewe, anaandika chini. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 18:6 to 7. Siku hizi marriage is a scam, ndoa ni scam, mimi sioi tena. Ashasikia shetani, ushamwambia ndoa is a scam. Proverbs 18:6-7.
Mithali 18:6 na 7. 6. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina, na kinywa chake huita mapigo. 7. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake.
Asante. Kinywa chako ni mtego wako. Whatever you speak, the devil will use against you. Hii kazi ni ngumu, nitawezana kweli? Hautawezana. Hii kazi ya muhindi, masaa marefu, mimi kama itanishinda, itakushinda kweli? This job is hard, is killing me. It will kill you. Sababu gani? You've spoken yourself. Ha, maisha ya Ruto, ai ni magumu. Utawezana kweli? Hautawezana. You are speaking death instead of speaking life to your life. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka umeanza vibaya au umeanza na msoto, utasota mwaka mzima. Why? You've spoken yourself. Hii kazi ni nyingi ya muhindi, mimi sitawezana nayo. Itakushinda na mwisho utafutwa kazi. Sababu gani? It is you speaking negatively about your life. Ni pressure ya maisha, ni stress, ni depression, ni uchungu wa maisha. Be very careful. Kwa sababu gani? Whatever you speak, tumeambiwa uharibifu na mauti, inasema tumesikia habari zenu na masikio yetu. Habari gani? Za kwenda Ulaya, nimechoka na maisha, sitaki ndoa, sitaki mahusiano, all men are dogs, all ladies are gold digger, siwataki tena, ili nikae single. Hii huduma ni ngumu, nitaiacha. Mwishowe ita happen. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 18:21 tukimalizia, na tutaangalia jinsi ya kupima maneno yetu vinywani vyetu. Kuna wengi sana hapa wangekuwa mbali kimaisha, lakini kuna vitu walisema miaka 5 iliyopita, 10, juu ya maisha yao kwa ajili ya stress ya maisha, dhiki, chuki, wivu, uchungu, hasira. You could be very fine life, but those words that you say 5 years ago, they are still in the records of the devil. Sababu gani? Alisikia na masikio yake ulisema hivyo mwenyewe. Proverbs 18:21.
Soma kwa uwezo wa Bwana Methali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima uko katika uwezo wa uzima. So kuna watu leo hii wamekufa kimaisha. Kwa sababu gani? Kuna vitu walisema ama vilisemwa juu ya maisha yao. Kuna watu leo hii wameinuka kimaisha. Kwa sababu gani? Kuna vitu vizuri vilisemwa juu ya maisha yao. So unaweza jitamkia ama Kuna mtu anaweza kuwa na wivu akutamkie. Zote zote ni sawa. Ujitamkie, utamkiwe, zote zinasikika na shetani. So kuna mwelekeo ambao Yesu alipeana jinsi ya kupima maneno yako. Soma kitabu cha wa kwanza wa Korinto 2:13, 12 hadi 13. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto kifungu cha pili mstari wa 12 hadi 13. Shetani hutuvamia kupitia maneno yetu wenyewe. Kwa sababu gani? Tumeambiwa kuna masikio. Whatever you say anasikia. Whatever you speak anasikia. Kama ni kizuri atakizuia kisitendeke, kama ni kibaya atakichochea kitendeke. 1 Corinthians chapter 2 12 13. Tusomee kwa jina la Yesu Kristo alafu tumalize.
Nasoma Wakorintho wa kwanza fungu la pili 12 na 13. 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Asante. Bali hatuneni mambo yetu wenyewe. Sitaki mimi, hii kazi imenichosha. Hayo ni yako. Hii huduma ni ngumu, hata next Sunday siimbi kwaya. Hayo ni maneno yako. Hii kanisa hata sitaki, siendi tena. Those are your words. Tumbo langu limerudi tena, alsa zimerudi tena. So tumeambiwa hapa na Yesu, hatuneni maneno yetu wenyewe, bali tunanena maneno ya Roho Mtakatifu yenye uzima. Sasa ni wewe ufunze mdomo wako ukiwa na hasira, ukiwa na uchungu, ukiwa na stress, ukiwa na depression, ukiwa na machungu moyoni, maisha yamekuchapa vipropa. Jifunze kutosema maneno yako, bali ujifunze kusema maneno ya Roho Mtakatifu. Na hayo maneno ya Roho Mtakatifu ni gani? So kabla niseme hayo maneno, John chapter 12 verses 49. Yohana 12:49. John chapter 12 verses 49. Bado tunathibitisha maneno hatari ambayo tunayasema juu ya maisha yetu ndiyo shetani huyatumia kutuzamisha. John 12
Yohana 12:49. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Yeye Baba ameniagiza nitakayonena, nitakayosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tumepewa mwelekeo ya kwamba usinene mambo yako bali ya Roho Mtakatifu, na hapa tukaambiwa Mungu akuelekeze utasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ili uweze kunena maneno ya Roho Mtakatifu lazima uwa umeshiba neno. Neno la Mungu ndo maneno ya Roho Mtakatifu, si katiba ya Kenya, si CBC, si 844, si gazeti, si magazine. Maneno ya Roho Mtakatifu ni maandiko matakatifu. So ole wako uliwe mtupu wa neno, utasema nini wakati wa dhiki? Kwa mfano, mimi kila asubuhi nikiamka, kuna vifungu zaidi ya 5 lazima nivikariri juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya kazi na miradi. It's a must. Kwa sababu gani? Nimeelewa siri ya ulimi ambaye shetani hutumia kuvamia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kila asubuhi huwa nasema sitakufa bali nitaishi kushuhudia makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, ukisoma kitabu cha Psalms chapter 90 verse 10, Musa alisema siku hizi miaka ya kufa ni 70. Psalms 90:10 iliandikwa na Musa. Akasema Siku za kufa, not siku, miaka ya kufa ni 70, lakini ukiwa na nguvu zaidi 80 unafika. So kila siku naambia Mungu, Mungu wacha nifike zaidi ya miaka 80 kwenda juu, ndio nipumzike. Leo hii kuna watu wengi sana wanakufa miaka kabla ya siku zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi miaka 40, 30, 20, 50 wanaaga dunia. So ili uweze kurefusha maisha yako, tumeambiwa uzima na mauti uko ulimini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na la tatu, kitabu cha 3 John chapter 1 verse 2. Kila siku lazima nikariri asubuhi. Kwa sababu gani? Naelewa nguvu ya maneno. Nguvu ni kama mbegu. Unapotamka inaenda straight kwa anga yako ya kiroho. Anga yako Eunice ni kama udongo, alafu maneno ni mbegu. Whatever you speak inaenda straight kwa anga yako, alafu inapandwa huko. So 3 John chapter 1 verse 2 inasema, nitafanikiwa katika mambo yangu yote na katika afya yangu. Bwana Yesu asifiwe. So hayo ndo mifano ya maneno ya Roho Mtakatifu. Usinene maneno yako, nena maneno ya Roho Mtakatifu. So lazima uwa umeshiba maandiko, umeshiba neno, ili katika kila situation unajua what to say, what to speak. Alafu mbinu ya mwisho, ukitaka kulinda maneno yako, kila jambo zuri ambalo unalisema juu ya maisha yako, nitafanya so and so, nitaanzisha biashara, nitakuwa na M-Pesa kubwa, nitakuwa na saloon, nitaenda Dubai, nitapata mume mzuri, nitaolewa tena, nitakuwa supervisor. Whatever good thing you speak, tumesema shetani anasikia. So ili uweze kulinda hayo maneno, lazima utekeleze Proverbs chapter 16 verse 3. Tumalizie na hicho kifungu. Kwa sababu gani? Huwezi tamka maneno na usiyalinde katika anga ya kiroho. Atapeperuka na ule mwovu shetani atayanyakua na kuyabana. Sote tunakumbuka stori ya Danieli. Mungu alimbariki, lakini mapepo wakazuia baraka zake. So maneno yote mazuri ni baraka zako, na kuna mapepo wanazuia usiku na mchana. So lazima uyalinde. Proverbs 16:3 tusomewe kwa jina la Yesu Kristo.
Nasoma Mithali 16:3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Mkabidhi Bwana kazi zako. So kila neno ambalo unalisema, hakikisha ukimalizia unasema, Mungu, haya maneno yote mazuri nimeyasema na yakabidhi mikononi mwako, uyalinde na uyafanikisha. Kwa sababu gani? Umetii maandiko. Tumeambiwa nikabidhini mambo yenu kwangu, nami nitathibitisha. So maneno yako yote lazima uyakabidhi mbele za Mungu kwa ajili ya ulinzi na usalama wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimalizia, baada ya kukabidhi maneno mazuri mikononi mwako, pia kumbuka kuna mtu mahali anaitwa Herode, Jezebel na Judas. Ijapokuwa hawaoni, but toka leo jua tu kuna mtu mahali anataki mema. Just know that. That's why Yesu alisema jihadharini, kati ya kondoo kuna mbwa mwitu. Iza kuwa ni hapa, ni kazini, ni mtaani, ni bara. Just know there is someone who akutakii mema. Na kwa sababu ya hekima yao, you can even stay for 10 years na usiwajue. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kukabidhi maneno mazuri kwa Mungu ayalinde, lazima useme Maneno yote mabaya yaliyonenwa pasipo mimi kujua, lazima Matthew 18:18 to 19 iwe sehemu ya maombi yako kila siku, Monday mpaka Sunday, January mpaka December. Kwa sababu gani? Wanadamu hawachoki na kupiga vita mpaka ile siku utakufa kaburini, ndo utazikwa, ndo utapumzika. Lakini mradi uko hai, utapigwa vita mpaka ile siku utaaga dunia. So lazima yawe ya maombi ya kila siku, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Unalinda maneno mazuri, alafu unayafunga maneno mabaya. Somea Matthew 18:18, alafu baada ya hapo tumalize, tusimame.
Mathayo 18:18.
Mpaka 19.
19.
18 to 19.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Asante. Mungu akubariki. Mimi tangu, wacha niseme hiyo verse, tumeambiwa utakayoyafunga duniani mbinguni yamefungwa. So vitu vibovu ndivyo vinafungwa. Maneno mabaya yaliyotupwa inaweza kuwa ni kule Lare Muthomi, kuna watu wanakuonea wivu, uko Mombasa umefanikiwa, una make it. So ni vizuri ukiamka asubuhi, funga kila maneno ambayo yalisemwa jana juu ya maisha yako, and maneno yote mazuri unayoyasema ya usiku yakabidhi mbele za Mungu kwa ajili ya usalama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi
Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.